Bwana, mimi nafahamika kwa jina la Yuta Kapinga, lakini mimi ni msanii pia.
Artist.
Ya artist. Nafahamika kama Gavanizer Official, mitandao ya kijamii najua kwa jina hilo.
Unafanya aina gani ya muziki?
Bwana, mimi nafanya muziki wa Bongo Flava, ila kwa sasa hivi ngoma yangu ambayo ipo sasa hivi hewani ni ya mapiano. Inaitwa Mtasema.
Inaitwa Mtasema.
Eh, Mtasema.
Kwa hiyo tumepita na upepo wa ile neno au?
Eh, Mtasema. Yani nimesema naachana na masnitch yote, mashemu feki, si unajua wale mashemu, kuna mashemu wengine wanakuwa feki, wanakuita shemu, kumbe kwa nyuma wanakuzunguka. Kwa wale wote tumeachana nao.
Kwa kipindi chote ambacho tumefanya mziki, ni platform gani kubwa tumeipata ambayo imetutoa chini na kutufikisha hapa tulipofika?
Bwana, mimi siwafichi. Ukiwa msanii na ukiwa pia mpenda mziki, hakuna platform ambayo ina faida kubwa saizi kwenye mziki, yani inaongelea ina boost mziki kwa ukubwa kama TikTok. TikTok challenge, TikTok videos ndio zinapush sana mziki ufike mbali. Ukiona hata shoe challenge ya Diamond Platnumz, zile TikTok challenge ambazo zilimpeleka mbali, unaona hadi wa China wanacheza shoe, ni moja ya impact ya TikTok kuja. Kwa hiyo nayo ilipaisha mziki. Kwa hiyo naweza kusema huko kwingine wanalipa ile chapu mnavyosema, ila source yenyewe ya kulipwa ni TikTok.
Game ya Tanzania imekuwa ngumu kidogo, wadau wanavyosema. Ili uweze kutoboa lazima uwe upande fulani, maana yake uwe WCB au uwe Konde Gang, uwe Kings Music. Ukiwa solo artist maana yake unaweza ukapita, lakini Mwenyezi Mungu akuone sana au na talent ambayo unayo.
Yeah.
Unadhani kwamba wewe upo kwanza upande gani kwenye hizi timu tatu? Na je, kama haupo kwenye timu yoyote umejipanga vipi kuhakikisha unapita, unatoboa?
Bwana, asante kwa swali. Kwanza ni sikulitegemea, ila nilikuwa napenda niulizwe na mwandishi yoyote. Ni hivi, ni kweli kama unavyosema game ya Bongo ukitaka utoboe lazima ubezi upande mmoja kwenye hizi bezi group tatu ambazo tunaziongelea WCB, Konde Gang, labda ukienda mbali zaidi Kings Music na Next Level. Lakini kwa upande wangu mimi ninashabikia mziki mzuri. Na mziki mzuri siku zote upo pande zote. Kwa hiyo sina pande yoyote. Nimejipangaje umeniuliza? Ni kwamba ukitoa kitu kizuri siku zote utakubalika tu. Na mimi naamini kwa wasanii wa Bongo hakuna mwenye figisu kama inavyoonekana. Mfano mzuri Diamond Platnumz, Insta story ya jana, ameweka Insta story ya msanii wa Singeli. Nadhani wenyewe mnamjua, simtaji nani sije nikagombanisha, ambaye naye yuko chini kidogo, tunaweza kusema hivyo, ni alikuwa juu lakini yuko chini. Ameweka Insta story na ameipenda nyimbo kwamba amefanya kitu kizuri, anakipublish, watu wanacheza. Kwa hiyo inamaanisha nini? Ukifanya kitu kizuri siku zote.
Au mnamsema Sholo Mwamba bro? Sholo Mwamba ana goma lake kali ambayo Diamond Platnumz amelipost Insta story.
Ni hiyo hiyo basi.
Ndio maana yake.
Yeah, Sholo Mwamba umeona? Amemweka
Ile ngoma inaitwa Ametuona, amemwimbia Allah.
kitu kizuri na Mondi mwenyewe amekikubali, amekiweka. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya kitu kizuri, najitahidi kwenye kufanya kitu kizuri na naamini ipo siku na mimi nitaonekana na nitafika pale mbele.
Tujipe miaka mingapi kuanzia hapa 2024? Unadhani kwamba mpaka muda gani tutakuwa tumeshawafikia mashabiki wetu kwa ukubwa zaidi?
Kiuhalisia nimeanza mziki sio muda sana, ila kwa ambacho nakiona kwa mwaka huu nahisi kama sitomaliza mwaka huu nikiwa star, mwakani naanza kuiona ndoto yangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna mazingira hata wewe unaweza kuyaona, kwa sababu mziki wangu sasa hivi kila ninapoenda kila mtu ananiambia bana, unafanya vizuri. Umeelewa? Mziki huu nikimpa ananiambia unafanya vizuri. Maana mimi nafanya kazi kwa producer mmoja. Producer anaitwa Dadi. Anaitwa Dadi. Na nafikiri ushai kusikia hiyo jina.
Yes, yeah.
Ushai kusikia. Kwa producer ashafanya ngoma moja na Ibra. Inaitwa Nimepona, kama unaipata ile ngoma nimejiuguza nani, ashafanya naye kazi. Kwa hiyo akanambia kwa ulivyofikia sasa hizi level unaweza kujikuta unatoka mapema sana. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo akanambia ngoma yako kabla hujatoa fanya moja mbili tatu kufanyia promotion kwanza, afu ndio utoke. Kwa sababu kinachokwamisha kikubwa ni kwamba promotion. Promotion ndio shida, afu swala la pesa la promotion.
Jamaa ambaye pia anafanya game hii ya Bongo Flava sasa hivi ana chuma yake inaitwa Mtasema, ni ngoma fulani ya mapiano.
Nimeachana na dhiki, nimeachana nayo, nimeachana nayo, nimeachana na wana masnichi, nimeachana nao, nimeachana nao, nimeachana na tabu, nimeachana nayo, nimeachana nao, nimeachana na mademu wabovu, nimeachana nao. Siku hizi silali na mkojo, kucha kupeleka moto, wanangu kitanda cha moto, yeah, na hapa namsaka mtoto oya we bwana. Digital platform Audiomack, Boomplay, na zingine zingine zote unazozijua. Kwa ukifika YouTube andika Gavanizer Official utasema, ila Instagram andika Gavanizer Official, TikTok Gavanizer Official, utaniona pale profile.
Au sio?
Yeah.
Thank you so much for your time brother. Karibu sana.